Yake yeye kaificha, huwezi kuijua. Asubuhi tu kunapokucha, makucha yake kayaficha. Yule MFUAJI, yule MFUAJI, yeah.
Mama. Mama.
Unasemaje? Unasemaje?
Naomba ule mzigo wangu.
Mzigo gani?
Kwa unajisaulisha au?
Najisahau vipi? Tamka, mzigo gani?
Pesa zangu za kuwa nakupa unanitunzia.
Hela yako leo kumtunza mimi benki. Mimi siku hizi inakuwa benki humu ndani.
Utajua mwenyewe benki au CRDB ya nihusu.
Sikiliza nikwambie. Wewe mtoto. Wewe mtoto. Niangalie. Hapo ukinijibu jeuri nitakuvuruga hapa sasa hivi. Kumbuka huko kwangu hapa. Huna haya wala huna uoni vibaya. Wewe mimi nimekuzaa, nimekulea. Unataka kuniambia eti ni hela yangu. Ndai mimi hela wewe. Wewe kundai mimi hela wewe. Siku zote usikukumbuka hili sikio hili. Haiwezi kuzidi kichwa hata siku moja. Mimi ni mama yako niliyokuzaa, umelala mtu tumboni kwangu miezi 9. Nimekunyonyesha. Leo hii unataka kunianzia zara, naambia mimi hela zangu.
Sikia, umenizaa ndio miezi 9. Nimeelewa na shangazi yangu. Hujui uchungu wangu kahangaika vipi toka niko mdogo mpaka hapa nilipokuwa.
Huyo shangazi yako angekuonaje wewe kama sikukuzaa mimi? Wewe mpumbavu nini wewe?
Aha, na bila shangazi mimi ungeniona mpaka leo.
Toba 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 toba. Mtoto. Hivi wewe una akili timamu?
Ninazo tena zimejaa kabisa tele.
Huna akili. Sasa nakwambia hivi, unasikia? Nimekuvumilia sana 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 sana. Mzigo mimi sina. Nenda popote utakapokwenda. Niache mimi niende kwenye shughuli zangu, na ukumbuke sikio hata siku moja haliwezi kazidi kichwa.
Ina maana ya pesa zangu nilikuwa nakukabidhi afu napeleka kwenye vikoba vyako, sio?
Achana na mimi wewe.
Mwambie wanawake wenzia au wakupe pesa zangu na uniletee.
Achana na mimi.
Una mpango gani? Maana sikuelewi. Yaani nakuonaona tu ndani. Sioni harakati za kufungasha mizigo wala nini.
Humu ni kwako.
Mimi sijaongelea masuala ya kwangu. Nimekwambia uende kwako.
Kwa hiyo
Nataka uende kwako.
wewe niliwa hapa kwako? Hapa ni kwenu?
Ni kwetu ndio urudi kwako, wewe tuna kwako wewe. Sisi tunajua tumeshaozesha hapa mtu kashaenda kwake.
Sasa nikwambie.
Sasa kilichokurudisha tena hapa ni
Naomba unisikilize. Sawa. Mimi nimetangulia kuona jua kabla yako. Kwa hiyo ninayajua makubwa zaidi kuliko hata wewe.
mkono na mwili. Rudi kwako.
Si unampenda shemeji yako?
Kumpenda sio tatizo. Alafu nampenda ndio maana nakwambia uende kwako.
Ah, nenda kaolewe naye. Mimi dada yako nimekupa ruhusa, nenda kaolewe naye. Tasikia nikwambie.
Hapa ni nyumbani kwetu. Alafu sikia nikwambie Hajrat. Wewe ni mdogo wangu. Nimekuzidi kwa kila kitu. Nimekutangulia kuona jua. Sawa? Hata na kuolewa nimekutangulia. Kwa mimi najua mambo makubwa kuzidi hata wewe.
Kutangulia kuolewa sio tatizo, kutangulia kuliona jua sio tatizo.
Hey!
Tatizo niambie kwa sababu gani upo hapa nyumbani na wewe ni mke wa mtu mpaka sasa hivi hujarudi kwako. Kwa hiyo mimi kosa langu kukwambia urudi kwako. Unaniambia nikaolewe na shemeji yangu. Kwa hiyo mimi shemeji yangu akanioe, si ndio?
Yeah, inasui.
Mimi nikaolewe na shemeji yangu.
Inasui.
Siwezi, kama inasui ni kwako.
Inasui kwenda kumrithi shemeji yako inasui.
Rudi kwako. Siwezi huo uchafu, siwezi.
Sasa sikia nikwambie, kama uwezi basi na mimi ndo siwezi kutoka hapa kunyanyua mguu wangu hapa kwetu, sawa, na kwenda kwa yule mwanaume. Labda wanikate kichwa.
Lakini kumbuka wewe umeolewa hapa.
We.
Umeolewa na ulitoka hapa nyumbani umeolewa. Una kidhibiti gani wewe cha kutoka kwa kule kwa mumeo kuja hapa kukaa hapa nyumbani?
Nikuulize kitu. Hivyo ambao wanaolewa ni wangapi? Na ambao wameshaachana na wamezao ni wangapi?
Wengi mno mpaka sasa hivi.
Sembuse mimi.
Sasa wewe mimi ndio nani kwa
Wewe.
talaka iko wapi? Sasa umeachana na mume wako, talaka iko wapi? Wewe bado ni mke wa mtu, unatakiwa urudi kwako. Uende kwako.
Mke wa mtu.
Ndio wewe mke wa mtu. Kwani wewe unajiona wewe hapo sio mke wa mtu?
Wewe.
Mkono na macho. Bibi, mkono na macho.
Sikia.
Hey.
Naomba tena usikize vizuri.
Kidole hicho, alafu unayosonda ni macho hayo.
Naomba usikize vizuri Hajrat.
Dada, naomba njoo taratibu. Njoo taratibu. Nenda nyumbani kwako.
Kama kurudi kwa mwanaume yule sirudi.
Hivyo si unajua dini vizuri kabisa wewe.
Kia nikwambie, hata kama naijua dini, hata kama naijua dini nimekayagia kwenye unyayo. Wewe vipi? Kaolea wewe.
Sasa kama wewe umegombana tu kidogo unakuja.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Kwani wewe mwanaume mwingine ndo hana mapungufu?
We. Naomba nisikilize.
Wewe rudi kwako.
Kama unataka kwenda kuolewa, nenda kaolewe wewe. Sikia nikwambie, kama ni mwanaume mwingine anakuja hapa kunioa, mimi nitakubali.
Itafika tu siku utaolewa, lakini wewe umeshaolewa, nenda kwako.
Lakini wewe sikia nikwambie hivi. Sikia nikwambie. Kaa na mambo yako ya shule.
Na wewe kaa na mambo yako ya ndoa.
Usinifukuze hapa. Sikia nikwambie hivi, hapa ni kwetu, sawa?
Nenda kwako. Nenda kwako. Mimi kwani nimekwambia mimi nimekwambia kwani hapa sio kwenu? Mimi sijakwambia mimi hapa sio kwenu, nimekwambia nenda kwako.
Nimeua hapa kwetu. Nimeua.
Wewe umeua, uwe umechoma kisu, uwe umefanyaje, rudi kwako.
Sasa sikia nikwambie. Mara ya mwisho sasa nitakuua wewe ili nisirudi kwangu.
Yaani utakuwa umenisaidia vitu vingi sana. Naomba uende kwako. Yaani wewe ongea vyote unavyoongea, rudi kwako.
Sasa sikia nikwambie. Sasa sikia nikwambie, kama umeona nimekaa hapa nimekubana sana, sawa? Sasa nakwambia ndio nitaendelea kukaa hapa. Kama kwa mwanaume utaenda wewe.
Na kama unakaa hapa ila matumizi.
Ulikuwa unatoa wewe tokea zamani. Ninachohitaji ni talaka.
Mimi mume wako tena. Nimekwambia hivi nenda kwako.
Ninachohitaji mimi kwake ni talaka. Kama unaona vipi umsaidie, nenda kamwambia niletee talaka zangu hapa.
Mimi tena, mimi siko huko.
Simtaki.
Mimi nachotaka tu uende kwako.
Kwa hiyo ulipokuwa unaning'aniza kwenda huko, tena nikwambie nikome.
Nenda kwako.
Nenda kulala.
Nenda kwako.
Ole wako uje unisikilize.
Utaona kama utalala huko ndani.
Na nikiamka nikute chakula. Puzi wewe.
Hivi wewe kumbe wewe mtoto wewe ni kiziwi eh? Nilikwambia nikirudi kwa safari zangu nisikukute hapa uondoke. Wakati nakwambia uondoke hapa ulikuwa umeweka pamba masikioni, unisikii?
Nilikuwa nasikiza muziki.
Masikio yako yako namna gani? Kumbe nimezaa toto likiziwi usiosikia. Nisubiri. Ngoja niweke mkoba wangu. Nakwambia hivi, hapa unaondoka na kama huwezi kukubali kama utaondoka, subiri unikuonyeshe.
Mama taratibu, taratibu mama.
Wewe si unajifanya wewe una kichwa kigumu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kuonyeshe kazi kama mimi naweza. Pumbavu mkubwa wewe.
Mama taratibu, taratibu mama. Hivi mzee wewe una hofu kula kupigana na kijana kama mimi?
Subiri nikuonyeshe, kama unikuonyeshe uone.
Hivi wewe tukipigana mimi na wewe unafikiri kitu gani kitatokea?
Aha.
Jamii yote itanionaje mimi? Si nitafungwa kabisa.
Jamii itakuona kama wewe unaona kila siku nakusikia unanitukana, kila siku nakusikia unatukana. Wewe mwenyewe ujifikirie. Wewe binti, nilikwambia nikitoka huko kwenye vikoba hapa nyumbani kwangu nisikukute. Sasa wewe masikio yako ni magumu, sijui ni mtoto wa kabila gani, sikuelewi. Nimekwambia kwa mdomo, nimekwambia sijui unataka nikwambieje? Kama hapa kwangu sikutaki.
Taratibu mama.
Unataka nikwambieje?
Taratibu, wewe nisikilize taratibu. Sasa wewe mzee, unataka kupigana na mimi? Sio kuja kuletea kesi wewe.
Ngoja nikuoneshe. Si unaniona mimi sina akili? Sasa ngoja nikuoneshe kama kweli.
Mama taratibu.
Subiri tupambane.
Taratibu mama, taratibu.
Siku zote nakwambiaga sikio halizidi.
Kia mama, taratibu.
Subiri sasa. Subiri uone kama mimi ni mzee, siwezi kukupiga wewe.
Mimi nishinda kukupiga wewe? Eh? Mimi nishinda kukupiga na kuuliza.
Taratibu.
Usinichekee.
Taratibu mama, taratibu. Shida yako mimi si ni kuondoka.
Ndio shida yangu.
Sasa sikia.
Mimi sicheki hapa, sikia mimi nakuchekea mimi baba, sicheki mimi. Sikia furaha kuangalia hayo meno yako eh.
Mimi naondoka.
Kusikia nimeshachoka, nataka mimi vitendo.
Nisikilize, nimekusikiliza, nimetosheka. Nisikilize na mimi niongee. Ka makela. Sasa sikia, mimi naondoka.
Kwanza nitegemea nikitoka huko kwenye vikoba yangu nitakuta haupo. Nashangaa na kuona bado umeweka nta masikioni.
Sawa, mimi naondoka. Ila kwa kitangua nitarudi.
Unarudi vipi?
Bye.
Na shetani ibilisi wewe wa mguu mmoja.
Afadhali sana. Kwa maana uliona vizuri sana na mambo uliyofanya upande wangu, si ndio? Yaani mwanamume mzima mwenye busara zake, si ndio? Ukaamua ufanye ya matukio ili mimi ndoa yangu iharibike au ufurahi, si ndio? Yaani wewe ni mtu mzima na akili zako timamu. Umefurahi sana kuonekana mimi mke wangu kutoka nyumbani kwangu kwenda kwao, si ndio?
Hivi unaongea pumba gani kwanza?
Naongea pumba.
Ndio, tena pumba za mchele. Haiwezekani tunakutana wanaume njiani unaniulizia mambo ya mkeo.
Tatizo una akili. Mambo yalikutamia lazima niumie. Wewe unakuja unifanyia mambo kama hayo mwanamume mwenzangu.
Unajua wewe ungekuwa na akili usingekuwa unaulizia mambo ya mkeo. Unaniulizia kuhusu mkeo. Wewe unajua mkeo wangu aliko?
Sasa mke wako sasa kujua kwa sababu mimi lazima niulize na uliza na kuuliza mke wangu mimi mke wangu anihusu nini?
Unajua Aglen aliko?
Anihusu.
Kumbe ya kwangu yasikuhusu, ya kwako yanihusu.
Yeko wazi na kuuliza naulizia mke wangu mimi. Kwa sababu wewe ndio msababisha mambo hayo yote. Haya, umemchukua mke wangu, mmekaa sasa mmefanya yote mmefanya, mmenitumia picha na mpaka sasa mke wangu hayupo, unategemeaje? Alafu naambia sawa mke wako mimi mke wako nifuatilie wapi?
Ni kwa sababu una akili timamu ndo maana mkeo kakukimbia.
Unasemaje?
Yes.
Ah, umenitumia picha nimelizika. Sio umefanya hivi. Lazima nije nikuulize wewe.
Usinipigie kelele. Kuhusu picha ulikuwa ni mpango. Ni mpango ambao tulipanga tupige picha tuwatumie, tuwaumize.
Ah, umepiga unitumie utumizi na uharibu ndoa yangu, si ndio?
Kama wewe ambavyo ulipanga kuharibu ndoa yangu.
Wewe mimi mke wako nimeharibu ndoa yako kivipi? Wewe mke wako mimi simjui.
Mimi wa kwako namjua.
Wewe kama umekaa meza hii, alafu sema hujui.
Naomba unisikilize. Siku zingine ukikutana na mimi niulizie kuhusu kazi, kuhusu ajira, vibarua nitakupa.
Hivi una akili wewe? Yaani mimi nikuulize masuala ya kibarua au masuala ya kazi, wewe umekuwa mkurugenzi wa jiji. Wewe unagawa ajira. Wewe vipi wewe?
Kwa sababu haiwezekani mwanaume mzima na akili zako timamu tunakutana barabarani unaniambia mambo ya mkeo.
Hebu nipishe bwana.
Naomba unisikilize wewe.
Nini?
Mwenye ndevu kama dodoki la chooni itakuvunja miguu.
Usiniambie lolote wewe. Mwangalie mandevu yako kama brasha changu. Una nini wewe?
Hey, afadhali nimekuona. Hivi unajua umesababisha mpaka ndoa yangu leo imevunjika.
Mimi?
Kwani nani?
Yaani mimi nikuona nikasema ngoja sister nimpe sifa yake siku ile umenifulia lile koti. Liling'aa. Umeona? Nienda kupika choo.
Mimi nakwambia vitu vya msingi, unaweza kuambia mambo ya show, mambo ya show yako mimi yanusu na ndoa yangu. Sababu yako kunipigia simu zako za kijinga jinga zisababisha mpaka leo mimi na mamangu tumeachana.
Sister, ngoja nikusifu kwanza. Umeona? Kwanza uliponifulia lile koti, nilipoenda kupika choo. Yaani nilipopanda stage, nilipoanza kuimba, nilizani kuwa ni hepo, kumbe ni pepo la bahari. Nilizani kuwa ni hepo, nilikupenda sana. Pepo la bahari.
Sijui swaga ya pochi.
Shem, mbona mnyonge sana?
Yaani bora hata ningechoka shemeji yangu. Ila yaliyonikuta ni makubwa zaidi ya huo uchovu.
Umetembea sana jua kali nini?
Hapana. Kwa sasa hivi moyo wangu hauna amani wala hauna furaha yoyote ile.
Shida nini?
Najua itakuwa ngumu kunielewa kwa sasa. Ila sina amani na maisha yangu. Nayachukia kabisa maisha yangu. Naichukia ile tarehe ambayo mamangu mimi alinileta duniani. Natamani bora angeniulia huko huko nikafa nisione haya matatizo yanayonikuta kwa sasa. Nailaani sana hiyo siku.
Sasa shemu, yani unamlaumu mama yako. Unajua mama ni mtu mkubwa sana katika hii dunia. Yaani bila mama wewe usingezaliwa. Bila mama wewe usingekuwa hapa leo. Vyote ulivyo navyo ni kwa ajili ya mama. Alafu tena mama huyo huyo unageuka tena unamlalamikia. Shemu vipi?
Shemu, mamangu yoyo alinishauri mimi nikafanye kazi. Kwa kuwa ni mamangu niliamua kumsikiliza. Nikafanya kazi kwa siri mamangu bila kujua. Ila mwisho wa siku baada ya mamangu mimi kujua, imeleta ugomvi mkubwa sana. Mpaka sasa hivi mimi na mamangu tumeachana. Nimeondoka nimeenda kwa mamangu, mamangu pia naye kanibadilikia. Kanifukuza, hataki kuniona. Yaani sijui hata nielezeje.
Shemu pole sana. Maana ni kweli hata mimi yani sijui nisemeje, lakini ila najua mume wako ni rafiki yangu tena sana, lakini sasa hivi alishakuwa mwanaharamu. Unajua,
Mwanaharamu? Unamaanisha nini kusema kwamba yeye ameshakuwa mwanaharamu?
si mume wako aliniteka wakawa nilazimisha niwape hela. Aliniteka akawa anawalazimisha wale vibaka, yani waniombe hela nyingi sana. Nimepata maumivu.
Hapana. Kwa hilo nitakataa. Mume wangu sio mtekaji. Sawa, nakubali yote aliyonifanyia mimi, lakini kwa jambo la kutekana, hapana.
Anajifanya mwanakondoo, lakini yule ni mwanaharamu mkubwa. Acha kabisa. Kwanza sishangai hata haya yote aliyokufanyia, mimi naamini ni kweli. Mimi ninachojuta tu ni kuhusu yule mama. Hivi yule mama kaingiwa na shetani gani na yeye mama yako huyu?
Yaani mpaka hapa sijui naenda wapi. Sina sehemu yote ile ya kwenda. Sina sehemu yote ile ya, yaani sijielewi mpaka hapa nilipo.
Haila na mama yako naye amekosea sana. Kwa hiyo jamaa anayoyafanya mimi sishangai, kwa sababu hata mimi kama aliweza kunigeuka hata mimi mwenyewe rafiki yake. Kwa hiyo wako kukutenda vitu vibaya naona ni kawaida, lakini kwa mama mzazi ameingiwa na pepo gani?
Shemu, nahisi huyo atakuwa sio mamangu mzazi. Nahisi atakuwa mamangu wa kambo. Laiti angekuwa mamangu mzazi, sidhani kama angekubali mwanae mpaka leo mimi nikawa nateseka. Sidhani kama angekubali mpaka leo mwanae nikawa nahangaika kiasi hiki.
Ah, shemu siwaze shemu.
Roho yangu inaniuma.
Tulia. Tulia, sisi tupo watu. Masuala ya kuishi sijui nini, ngoja nitaongea na mama tuone, kwa sababu hapa si wenyewe. Kwanza kama mdogo wangu sasa hivi yuko chuo, hapa hakuna familia kubwa hapa, sawa. Kwa hiyo hapo kwangu pana nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kuhusu masuala mengine, wewe tulia, yataisha tu. Chenye mwanzo haikosi kuwa na mwisho, shemeji yangu.
Ni kweli ataisha, lakini kwa mamangu sidhani kama ataisha.
Basi mimi nilikuwa nimejituliza hapa. Twende ndani sasa. Twende ndani tukazungumza hapa, kuna naona kama jua linasogea sogea.
Mimi
Ambieni mwaka huu, yani Simba wamekuwa utopolo wa hali ya juu. Hivi unaona sasa hivi mpira biliani wa Yanga?
Ona naye huyu anaongea.
Yaani mimi nakwambia mpira uliokuwa unapiga Simba zamani ndio sasa hivi umehamia Yanga, afu tukaongeza kidogo.
Mimi wewe. Mimi nakwambia wewe hamna kitu.
Sasa hivi tunapiga mpira biliani na tumeongezea hapo kidogo.
Hakuna ndugu yangu wewe. Hakuna kitu. Pale hamna kitu.
Bangi.
Nyinyi hamna kitu.
Hivi unaona sasa hivi ambapo tunashinda kwa raha hata tutoke jasho. Lakini angalia Simba ambapo yani wakishinda wametepeta wote.
Hakuna kitu kama hicho wewe. Manara nyinyi anawapotosha. Akiwa anaongea pale.
Sasa Manara ndo anacheza. Manara ndo anacheza. Wewe angalia inapigwa kule kwa Dickson Job. Yaani mtu tu kwanza anaitwa Dickson Job.
Hakuna.
Yaani anamaanisha amekuja kufanya kazi.
Wewe. Kitu wewe.
Mimi subiri nikwambie wewe.
Wewe una cha kuniambia?
Yaani wewe ukaongelea kabisa yani mbele ya wanaume kwamba mambo ya Yanga utopolo.
Nyinyi ni wanaume ni wavulana?
Sisi Simba bana, yani Simba tukiingia uwanjani yani sisi ni kugonga goli tu.
Simba sasa hivi kaloana baba, unamuona ni swala kabisa yani huyu hapa.
Subiri nikakwambia wewe. Yaani siku ile Yanga siku imefunga kagoli kamoja, kesho yake mtaona yani kila mtu amevaa jezi. Eti anakatembea.
Sisi ni wazalendo wa asili.
Umesikia?
Kwanza akiingia pale uwanjani.
Go!
Unausimulia shida yako, unausimulia mpira wa Yanga sasa, sio wa Simba.
Umeona?
Yaani mimi huyu anausimulia mpira wa Yanga. Sasa hivi Simba wamecheza mwanzo mwisho, wanashambuliwa watu wanashambuliwa. Alafu timu kenye kadogo kinyama.
Sikia nikwambie. Mimi kule hamna.
Vitu vipo. Kumbe wewe unaangalia kama sikio wewe mpira.
Sikia nikwambie.
Unaangalia kama
Yaani siku Yanga wamebadilika wakafunga goli.
Takukamata.
Haya mwenzangu, karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante, nimekaribia.
Mimi nimekuita hapa nikuelezea habari za ninazozisikia mitaani. Rafiki yangu, tabia unayoifanya ya kumtuma mtoto anaondoka asubuhi anarudi jioni, anaenda kufanya kazi kwenye mijumba ya watu, sijui anaenda kufanya kazi wapi, hiyo tabia sio nzuri. Mwanaume wake anarudi nyumbani anakuta mtoto mke hayupo. Tabia hiyo sio nzuri.
Laiti ningejua unanitia huu upuuzi. Hivyo kuna hicho uliniau kuna mengine tena umenitia.
Yaani ni hiki hiki.
Ningejua hata nisingepoteza muda wangu kutoka kule na jua hili kuja hapa kwa kusikiliza upuuzi.
Huu ni upuuzi.
Ni upuuzi kabisa. Upuuzi kabisa huu unaniambia. Kwanza usinikumbushe mbali. Nilikuwa mimi hayo nimeshasahau hayo ya nyuma, usinikumbushe kabisa kuhusu swala la ule mtoto. Sikiza nikwambie. Mimi nilimshauri vizuri tu. Si kwamba nilimdanganya. Sijamwambia aende akadange wala akafanyaje. Nilimwambia aende akafanye kazi. Afanye kazi na akili kichwani mwake ziwepo, na azingatie na muda wa kurudi mume wake na mambo mume wake asiyaache. Si kwamba mimi nilimwambia akafanye upuuzi. Umenielewa? Nilimshauri kama mama, nilimpa ushauri afanye hivyo kwa sababu kuna mambo ya nyumbani, sio awe tegemezi kwa mume wake. Kila jambo kidogo mume wake, jambo kidogo mume wake. Kuna jambo ambalo anaweza kalitatua akiwa na kazi, anatatua yeye mwenyewe. Mimi nilimshauri vibaya?
Hukumshauri vibaya, lakini ungemwelekeza hata angalau basi ukienda kufanya kazi, unafanya kazi masaa machache unarudi. Sio unaenda asubuhi unafanya kazi mpaka jioni. Hicho ndio kumuelekeza kwamba bwana ukienda angalau ufanya shughuli kidogo rudi nyumbani.
Hayo yote unaongea wewe ni marudio. Nilimwambia akafanye kazi, lakini amheshimu mume wake, aijali nyumba yake, ajali muda wa kurudi. Anajua huu hapa mume wangu anarudi, amesharudi nyumbani kwake. Sasa yote yeye hakuzingatia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka mimi nikae kae tu, akae kwangu anafanya nini?
Mitaani umeeleweka tu vibaya sana. Mimi nimekusikia, nimekuelewa. Ila nimekuitia tu hapa taarifa ambazo zimeenea wapi? Mitaani.
Sasa mimi taarifa za kuenea mitaani sizijali, hizi habari za ovyo ovyo mtu kusema sema ovyo hajui undani, huwa siziwekea akilini mimi. Mimi na msimamo wangu kama nilivyosimamia, binti asibweteke akafanye kazi.
Nimwambie akafanye kazi kwa malengo. Akafanye kazi ili tupate pesa angalau za kukidhi mahitaji ya nyumbani. Asitegemee tu kitegemezi na mwanaume. Mimi ndio nimshauri hivyo, sikumshauri mimi akafanye upuuzi. Baba, nina kosa gani?
Basi kama ni siku nyingine unamshauri anaenda anafanya kazi za dakika 2 3 anarudi, sio anaenda asubuhi anarudi jioni. Unamwambia nenda taka uze karanga 2 3, kafue nyumba 2 3 unarudi. Sio anaenda asubuhi anarudi jioni. Sio vizuri.
Hilo sio kosa langu mimi. Hilo kosa yake mwenyewe, sio mimi.
Basi rafiki yangu ndio hivyo, mimi nilikuitia hicho. Pole sana.
Sasa kama bora ungeweza kuniuliza kwa kule kunaweza kunilaumu. Kama yeye aliona amepata pesa, akaona mdharau mume wake, hata ingekuwa ni wewe, hata ingekuwa ni mama gani, nani anakubali kukaa na mtoto msimbe nyumbani? Ni nani anakubali na kuuliza? Niangalie. Naongea na wewe.
Unajua napeleka mawazo jinsi unavyolikana neno la kumtoa mtoto kwenda kufanya kazi bila mume wake kujua. Ndio ninaloliwaza sasa na ninaliona baya hata mimi.
Unaliona baya hata wewe. Ina maana wewe ndio unajua sana ni mama bora wa malezi.
Sana.
Ungekuwa mama bora wa malezi, yule binti yako aliyekuwa chuo angebeba mimba.
Binti yangu gani ana mimba?
Una watoto wangapi wa kike?
Binti yangu ana mimba?
Una watoto wangapi wa kike? Unaniuliza mara tatu tatu.
Ana mimba?
Unajua ya wenzio tu.
Ana mimba? Ni kweli ana mimba?
Sasa wewe unakalia tu kulaumu kulaumu. Wewe mwenyewe unafikiri wewe mwenyewe unajijua. Unajua wewe mambo yako unajua.
Binti yangu ana mimba?
Binti yako ana mimba. Kama ulikuwa hujui sasa ujue. Wewe si Mungu akujua habari za watu. Binti yako ana mimba na hiyo habari ndio nimekupa. Kaa hapo, sindano kuingia. Mimi ni mama ambaye najielewa, ni mama mwenye msimamo. Wewe ungekuwa ni mama bora, unayejiita wewe ni mama bora. Kwa kama mwana zako mbona hapo unashindwa kukaa nao? Mwanao ameacha wake wangapi hapo? Kaacha wake wangapi?
Kaacha wake watatu, lakini wanawake zake wote wapuuzi. Sijapata mwanamke hata mmoja ninayemtaka. Na tabia zao wote mbaya.
Mpuuzi. Wewe unavyonisema mimi kwamba mimi nimeshindwa kukaa na binti yangu, ndivyo na wewe unavyosema mtaani kwamba na wewe hukai na wakamwana zako. Hata kama wakamwana wana makosa wote watatu,
Yaani hata wanne akija kama ana tabia mbaya naye atakuwa na makosa vile vile.
basi na wewe una kasoro.
Mimi sina kasoro hata moja.
Una kasoro.
Ila nitampata tu anayefanana na mtoto wangu.
Mtoto wako sasa unafikiri atafanya nini kama wewe mama ndio kila mtoto mbaya, kila mtoto mbaya? Mwanao naye anaogopa tu kusema kukwambia mama yeye hapana. Hapa niache huo niache mimi na maamuzi yangu na wake zangu.
Kwenye wakamwana wangu usiongee kabisa. Wakamwana wangu hakuna mkamwana niliyempata hata huyu anayefanana na tabia ya mtoto wangu. Wakamwana zangu wote wana tabia mbaya.
Sasa wewe kama
Sijampenda hata huyu, ila angalau basi hata wawe wanne ndo labda nitampenda.
wewe mwanamke unayesema wewe ni mwanamke unayejua malezi. Ikiwa wewe yule binti yako olewe sehemu, alafu yule mama mkwe wake ndio kama tabia kama ya kwako, utaridhika?
Tarizika ndio.
Utaridhika?
Ndio.
Utaridhika kwa sababu tabia yenu ni moja, ndio maana.
Sawa.
Alafu siku nyingine uniitie mambo ya maana, usiniitie upuuzi.
Ndio.
La sivyo mambo yetu tunamaliza huko huko kwenye vikoba. Sitaki kusikia mimi habari za kuniambia. Siku nyingine usiniite mimi hapa. Umeelewana?
Hebu nenda.
Usiniitie ujinga. Nanipotezea muda, nanipotezea muda wangu, nilikuwa nafanya mambo yangu mimi kwa ananiambia mimi upuuzi.
Hebu nenda, lakini dozi imekuingia. Unatuaibisha sana hapa mitaani. Wakina mama wote tunapata aibu kwa ajili yako wewe.
Siku zote nyani haoni tundule.
Eh? Nakwambia wakina mama wote tunaaibika hapa mtaani kwa ajili yako.
Anaona wenzie.
Nenda, tunaaibika kwa ajili yako wakina mama wote. Tabia yako sio nzuri ya kumfundisha mtoto kufanya mambo mabaya kwa mume wake. Wewe unamfundisha kuaga basi.
Kwa hiyo mwanangu mnacheka sasa. Kwa hiyo mwanangu mnanicheka sasa, si ndio?
I say, kuna watu wanajua kutumia mikono yao.
Hebu niangalie bado kama na damu.
Hivi Tanzania
Mwanangu yule sio.
Sina damu.
wakati tuna mabomu.
Huyu jamaa ana masiara. Hebu babu niangalie.
Jamaa yule mwanamke sio.
Huyu anajua.
Sababu yule ni mwehu yule.
Jamaa.
Nibia kiba hivyo naiba.
Kwa hiyo mwanangu unacheka, ningekufa mimi unanicheka nyinyi.
Mimi nakajua kabisa kwamba hapa tumelipuliwa bomu. Ase.
Auja wangu sawa. Bagi wewe kwa nikachukua. Mshikaji alijamba huyo.
Ah, nilijamba wapi wewe? Nilijamba wapi? Au wewe ndio ulijamba?
Ile kofi.
Se. Au jamaa alikuwa damu yako nini?
Demu wangu wapi babu? Yule ni mwehu tu yule.
Ila mwanangu, haiwezekani mtu from nowhere aje tu akupige pige.
Ah, mimi naambieni yule tena ni mwehu tena wehu wenyewe ni wehu wa Simba yule. Yule ni mwehu wa Simba. Sasa sababu katusikia pale tunaongelea kuhusu Simba na Yanga yule.
Ameanza kuingiza mambo ya Simba.
Umeanza tena mambo ya Simba.
Mimi naambieni kwa sababu yule kabisa nimemuona lile kofi lile. Nikiliangalia vizuri ni kama la babla hivi au la Mo.
Ase. Watu hapo wanajua.
Hauna pana hauna pana.
Eh? Bana ndio ya nini wewe?
Nitulize maumivu wewe, ina maana hujaona kilichotokea.
Sisi tunatafuta joto liishe au unatafuta panado?
Unasema sikusikii vizuri sasa.
Mimi na joto. Nasema nina joto, mimi natafuta liishe joto, wewe unatafuta panado. Jamaa.
Ah, jamangu wewe sitakuja kusahau wewe.
Jamani, tuacheni masiara jamani. Unajua mimi nasikia kama damu zimevujia ndani.
Au mwanangu wewe.
Damu zimehamishwa kwenye njia yake kabisa, zimehamia kwenye maji.
Mimi nilijua bomu nimelipuliwa.
Ah, mwanangu wewe.
Eh?
Sitakuja kusahau wewe.
Yule dada ni muuaji yule.
Ase.
Kofi kama kisu.
Mwanangu, huyu na
Yule nani yako maana from nowhere.
Mwehu yule, wewe unamuona yule anaweza kaja kanifanyia mimi vile, ananijua yule mwehu yule.
Sasa kwa hiyo mtu aje tu from nowhere aanze kupiga.
Wewe hujui national kuna wehu wengi.
Kwa nini akufuate wewe tu? Hata kama ni wewe.
Ndio hapo. Wanajuana.
Wewe alijakukosa lile banzi.
Ah, mimi nimesikia tu
Simba mna wehu sana nyinyi.
Aisha anza zake za Simba.
Sikasikia yule, kwani hajasikia mimi nilikuwa mwana Yanga, nyinyi mko Simba.
Huyo amekuja.
Oya, udini bwana.
Mwanangu, yule mama basi nilikuwa nimemuita,
Naam. Yule mamake Agi.
nikawa nimemuulizia habari za yule binti yake. Yaani nimemchamba kweli kweli, ameondoka hana hamu.
Ah, huyo mama umemkomesha kweli. Da. Sijui ameingiwa na pepo gani, lakini mama hayo ni ya wakubwa. Tuachane na hayo kwanza. Mama yangu mimi nilikuwa na wazo moja. Nimeona nikushirikishe kwa sababu nilikuahidi sasa hivi sitafanya vitu vya kukurupuka. Nilitaka nikuombe kama inawezekana, huyu Agi, huyu mke wa rafiki yangu, akae hapa kwanza atulize mawazo. Kwa sababu mama sasa hamtaki, kama nilivyokueleza tu, mume wake naye ndo huyo. Sasa nikaona kwa kuwa mdogo wangu yuko chuo, mke wangu nao naona masafari, basi akuta nakaa hapa, wewe ndakaa na kusaidia na kazi kidogo kidogo hapa, atulize na akili.
La, yaani utakuwa umefanya vizuri kweli, kwa sababu hata kazi hapa zinanichocha. Akija atakuwa ananisaidia saidia kazi.
Sawa.
Aje tu aishi, hamna shida.
Yuko tu ndani amejipumzisha, amekuja hapa na mambo mengi.
Sawa, akae tu.
Basi nashukuru.